Moja kwa moja leo tuko katika mahafali 22 ya chuo cha uandishi wa habari na utangazaji, The Arusha East Africa Training Institute, na pia tunapiga story na moja kati ya watu ambao pia wameweza kugraduate ile diploma yao in journalism, pia basic technician certificate in journalism na vitu kama hivyo. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Swaumu Kweka.
Unaitwa Swaumu Kweka, labda utuambie leo umeweza kugraduate katika kitu gani, diploma ama pia certificate?
Diploma.
Labda uniambie kitu gani ambacho pia unajivunia zaidi kuweza kukipata katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji, The Arusha East Africa Training Institute.
Najivunia nimepata vingi, nimejifunza, nimeelimika pamoja na yani kwa kifupi nimejifunza vitu vingi kwa kweli.
Labda utuambie baada ya kutoka hapa The Arusha East African Training Institute, leo umegraduate, una kitu gani, plani zako mbele ziko vipi?
Plan zangu ni nyingi na siku zote usisubiri kuajiriwa, kikubwa ni kujiajiri mwenyewe kama kijana.
Watanzania na vijana pia ambao wameweza kugraduate kama wewe leo watakuwa wanajiuliza kabisa kwamba ni njia gani na pia nawezaje kujiajiri. Umetuambia kabisa hapa kwamba mipango yako ni kuweza kujiajiri. Labda utudadafulie kidogo kabisa hapo kwenye swala la kujiajiri, wewe kama mtangazaji ambaye pia umeweza kugraduate siku ya leo.
Unajua mtu mwenye akili timamu lazima hata kabla hajamaliza masomo yake lazima atakuwa ameshajiandaa kisaikolojia kwamba akimaliza chuo pale anaelekea wapi.
Labda kwa kumalizia malizia, labda kabisa tunawacha wadogo zetu au sio, ambao pia hawajaweza kugraduate siku ya leo, una lipi la kuambia?
Wasome, wawe na tabia njema, wafocus kwa kile ambacho kimewaleta chuoni.
Nashukuru sana kwa time yako.
Na popo.
Endelea kutizama Biz TV and this is how we do all the way kutoka Philips Arusha, Tanzania. Mimi naitwa Yusa on Instagram, Facebook na Twitter pia. Ni hale kwa jina moja tu Yusa. Mswahili. Yo.